Zamani uangalie wasanii wa zamani mpaka leo wana hit kwa sababu ya maudhui.
Mm.
Sio, mnanielewa Kiswahili fasaha?
Yes. Mm.
Maudhui ya maneno yao, utunzi wa mashairi yao ni tofauti na utunzi wa sasa hivi,
Mm. Mhm.
kwa sababu zamani walikuwa wanaficha. Kama kulikuwa na tusi basi linafichwa, halichanganuliwi.
Linafichwa. Mm.
Hivyo hata generation ilikuwa ni ngumu kujua ni kitu gani kinachoendelea. Ataimba lakini hajui maana yake ni nini.
Mm.
Sio, tunaelewana?
Tumeelewa.
Lakini vijana sasa hivi tunaimba nyimbo, tunafungua
Ile maana.
ile maana kwamba lazima mziki usikae.
Mm.
Na wanaotunga wa sasa hivi wanafanya kwa sababu hawaangalii kwa ajili ya wakati unaokuja, wanafanya kwa wakati wa sasa hivi.
Mm. Mm.
Kuna wakati ujao na wakati wa sasa. Wao wanachokiangalia ni kupata maslahi, kwa sababu akisha trend na mambo yake ajabu ajabu, 1 2 3, kashaingiza hela, maisha yashakwenda, nyimbo imekufa, yeye ajali anaangalia.
Mm. Basi.
Ndio maana angalia sana, wanatunga nyimbo wengi hawakai.
Mm.
Ndani ya mwezi mmoja kashachia nyimbo tatu, ngapi ngapi, kwa sababu ameshaitunga nyimbo yake, hakuitengeneza kwenye uaminifu na kwenye ukaaji wa nyimbo.
Mm. Mm.
Ameitengeneza katika hali ambayo nitaifanya leo ni sawa na Big G na kula anatema, maisha yanaendelea.
Yeah.
Ndio maana mfano mzuri nikikwambia mimi nyimbo yangu ya Moyo Kama Macho ina miaka 7, lakini kila siku inaonekana ni mpya eti.
Sana.
Na asilimia watu wengi wanakuambia nyimbo ni mpya. Sio kama ni mpya, ni sababu nilikaa chini nikafikiria mashairi ya kuingiza.
Mm.
Mimi ni Mswahili.
Mm. Bantu.
Mimi
Mbantu.
Mm.
ni Mswahili, napenda Kiswahili.
Eh.
Mimi ni mtu wa Tanga.
Mm.
Ala.
Mimi mambo yangu naficha.
Mm.
Mtanga mwenzio yule.
Yeah.
Mimi naficha. Nimezungumzia Moyo Kama Macho, lakini asilimia wengi wataimba Moyo Kama Macho, lakini mantiki yake hawajui maana yake ni nini. Mimi ndio naijua maana ya Moyo Kama Macho.
Ala.
Ambao hapa leo utatuambia.
Ila wewe utakapofsiri utatafsiri wewe unavyotaka wewe, lakini mimi ndio najua.
Lakini sisi tutatuambia hapa maana yake.
Nyinyi siwezi kuambia maana yake ni nini.